Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo mazuri.
Mambo ni mazuri.
Foleni ya kwenda kukanganja passport.
Mkebe. Huu gamba hili mwanangu, ukikosa hii. Makaratasi natumiaje bwana mimi?
Wale
Mimi naruka nchi nyingi rafiki yangu.
Naruka nchi nyingi.
Sasa
tuambie namna ambavyo safari ilivyokuwa kuanzia kuanza kuja Kigali mpaka hatimaye ushindi. Sasa tunarejea nyumbani.
Ya, safari ilikuwa ni ndefu ilikuwa. Sasa hivi tupo Tanzania. Ya, safari ya Rwanda ilikuwa ni mbali sana, lakini ilikuwa sio mbali kwa sababu tulikuwa na lengo kubwa la kwenda kupambana na timu ambayo ukisema ule ukweli ambayo ilikuwa imetuzidi kwenye rekodi, ilikuwa imetuzidi kwenye mafanikio ya mpira, imetuzidi kila kitu. Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa sana kucheza na timu ambayo imekuzidi, lakini yote hayo tuliyaweka pembeni. Tunataka historia mpya. Kwa nini tunashindwa huku kwenye klabu bingwa? Kwa nini? Kwa nini? Mashabiki wote walitaka kuwa sehemu ya historia, ndio maana tukatoka kwa wingi tukaujaza uwanja ule wa Pele Stadium kuliko tunavyojaza uwanja wa Chamazi, kuliko tunavyojaza uwanja wa Mkapa. Mashabiki walikuwa ni wengi, kuna mashabiki walitaka kukosa nafasi, lakini kwa upambanaji wakaingia, kwa sababu hawawezi wakasafiri wasiangalie game. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa, na kazi kubwa tumeifanya. Hata rais nafikiri amekubali, rais wa Yanga amekubali kwamba mashabiki mlichokifanya ni kitu kikubwa. APR wamesema sisi ni watu wa kuigwa, ni mashabiki wa kuigwa, na lazima na wao wafanye kama tulivyofanya.
APR hao.
Ya APR ya Rwanda, kwa sababu kitu tulichokifanya huwa hakitokei mara kwa mara kwao.
Lakini inaweza mkameacha somo sasa Rwanda.
Yaani somo kubwa, na namna tulivyotumia uwanja wao wa nyumbani APR tumeutumia vizuri, na wao wameona kuna sababu ya kutumia vizuri ule uwanja. Siku ya leo wana mechi dhidi ya Pyramid. Na sisi hatukutaka kushiriki hilo zoezi kwa sababu tukiwa upande wa Pyramid watasema bana, sisi tuliwapokea, tumeishi na nyinyi vizuri. Tukiwa upande wa APR Mayele atasema jamani, yani familia kabisa. Kwa hiyo hii vita sisi tumeifanya jana na wenyewe leo tumewachia vita nyingine. Kwa hiyo yeyote atakayeshinda okay, itakuwa safi kwa sababu kila timu inahitaji ushindi.
Umeona lakini zako jana walikosa bahati tu, magoli mengi walikuwa wanakosa sana jana.
Simba inabahatisha. Unajua Simba inacheza Simba inacheza mpira kwa kubahatisha.
Inabahatisha au walikosa bahati?
Simba haina kiwango cha ushindani kwenye mpira wa Afrika. Bro, mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika. Mpira wa Afrika sasa hivi sio ule unaojua wewe. Yanga tupo kwenye mpira wa kisasa wa Afrika. Ni timu chache ambazo zimeingia kwenye mfumo wa mpira wa kisasa wa Afrika. Kuna Wydad Casablanca anacheza mpira wa kisasa wa Afrika. Kuna Al Ahly ya Egypt inacheza mpira wa kisasa wa Afrika. USM Alger inacheza mpira wa kisasa wa Afrika. Ukija kuangalia na Mamelodi inacheza mpira wa kisasa wa Afrika. Kwa hiyo sisi Yanga tunatarajia kupata ushindani mkubwa kwenye kuanzia hatua ya nusu finali, kwa sababu ndio tutakutana sisi vigogo. Vigogo Afrika Mashariki na Kati ni sisi Yanga Afrika. Vigogo Afrika Kaskazini Al Ahly na huyo Wydad Casablanca na USM Alger hayupo kwenye michuano hii. Kwa hiyo huko ndo tutapata ushindani huo.
Huko.
Yeah, lakini huku kila timu itaimbwa mbovu, kila makipa timu pinzani wataonekana wabovu, mabeki wa timu pinzani wataonekana wahovyo kwa sababu ya kiwango kikubwa cha Yanga inachokionyesha kwa sasa.
Kwa maana hiyo hapa sasa Rusumo kwenda Dar es Salaam safari naona kama fupi.
Sisi hata sasa hivi tungekuwa tunapitiliza tuendelee South Africa fresh, tunafika tunatoboa.
Yaani ingekuwa sasa kuna mechi nyingine Afrika Kusini.
Kikubwa Yanga hata sasa hivi waseme Yanga wamebadilisha game ya Namungo irudi huku au game ya marejeano itachezwa Rwanda tena. Tunarudi hapa hapa tunageuka, tunageuza pasipoti zipo, uchumi sisi tuko vizuri, haina shida.
Maisha kama yote.
Yeah. Poa poa.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,